Kwa majina naitwa Seth Johnson, natokea Arusha, nafanya kazi kwenye shirika la FIDA ambalo linafanya kazi na kanisa la FPCT kwenye mradi wa Tuna Ndoto. Shirika la FIDA ni shirika la kimisheni la Finland ambalo walikuja hapa kama mamishonari kwa ajili ya kufanya huduma za kijamii sambamba na kanisa la FPCT. Mradi wetu wa Tuna Ndoto unapatikana katika mikoa mingi tu hapa Tanzania, mikoa kama 7. Lakini mradi ambao nafanya uko pale Arusha. Nafanya kwenye mradi wa Tuna Ndoto kwenye kitengo cha afya ya uzazi na mimi ndo mratibu wa kitengo hicho kwa Tanzania. Tumefika hospitali ya Nkinga. Tunashukuru kwamba tumefika mahali hapa, lakini lengo kubwa la kuja hapa ni kwa ajili ya kufanya accessibility audit. Accessibility audit maana yake tunafanya ukaguzi wa ufikikaji. Ufikikaji maana yake, je, mazingira, huduma zinazotolewa na hospitali yetu ya FPCT ya Nkinga, je, ni accessible kwa watu wote? Tunachokiangalia, tunajaribu kuangalia watu wenye ulemavu na wenyewe wanaweza kupata huduma kama watu wasio na ulemavu. Kwa hiyo tumekuja hapa kwa ajili ya shughuli hiyo, na lengo la kufanya hivyo ni kuhakikisha tunajitahidi kwamba watu wote na hata wenye ulemavu wanakuwa na haki ya kupata huduma za afya, wana haki ya kupata huduma zozote zinazopatikana kwa watu wengine wasio na ulemavu. Kwa hiyo tumekuwa na mazoezi mengi, tumekuwa na wakati mwingine tumepima kwenye milango, tumepima kwenye milango ya ward, tumeangalia reception, tumeangalia parking, vitu vingi, tumeangalia wheelchair. Je, kwa mfano mtu akija na kwa mfano mlemavu wa viungo vya mwili anaweza access information yoyote ya afya sehemu yoyote anapotaka kwenda kwa kutumia wheelchair. Kwa tumejaribu kuangalia milango, tumejaribu kuangalia position ambapo wheelchair inaweza kupita. Lakini tumegundua kitu kingine kwamba katika hospitali yetu ya Nkinga kwa watu wenye uziwi, kwa mfano viziwi, ni changamoto kubwa sana kwa wao kupata information au kupata taarifa za afya. Na hii ni kwa sababu hakuna wataalamu walioandaliwa wanaoweza kutumia lugha za alama. Hii inamlazimu mgonjwa anapokuja hospitali lazima aje na mtu anayeweza kumsaidia. Na hii inaondoa ule usiri wa mgonjwa katika kujieleza kwa daktari, vitu ambavyo vinaondoa ile haki yake ya kuwa na privacy. Kwa hiyo lengo la sisi kuja hapa ni kwa ajili ya kuboresha. Tunafanya accessibility audit mwezi huu, lakini mwezi Januari kulingana na mipango tulionayo ni kuja kutoa mafunzo au kutoa elimu kwa wafanyakazi wote wa hospitali ya Nkinga, kuanzia kwa mtu wa getini mpaka mtu anayetoa dawa. Lengo ni kwamba watu wote waweze kujua namna gani ya kuwahudumia watu wenye ulemavu hasa wanapoingia kwenye mazingira yetu ya hospitali ya Nkinga. Na tunafanya hivi ili tuweze kuifanya hospitali iweze kuwa unique place kwa ajili ya watu wote, yani iwe ni kimbilio kwa watu wote, hata wenye ulemavu wapate sehemu ya kukimbilia kwa ajili ya kupata matibabu. Ujio wetu wa Nkinga ni huo, na tunategemea kwamba zoezi hili baada ya kukamilika litatupa maboresho makubwa sana. Tutaandika ripoti, tutaipeleka kwenye kanisa na tutapeleka pia kwenye shirika ili tuweze kuona namna gani tunaweza kuboresha ili watu wote waweze kupata huduma za afya. Kwa ufupi ni kwamba ni kweli tumeshawahi kufanya kitu kama hichi sehemu nyingine. Kwa mfano tumefanya pale Arusha, tumefanya accessibility audit kwenye baadhi ya hospitali za kanisa la Lutheran, lakini tumeona ni vema pia tuje kwenye kanisa letu la FPCT. Na kimsingi baada ya kuwa tumepita pita katika baadhi ya mazingira, hali sio mbaya sana. Kuna mapungufu madogo sana ambayo kiukweli tumeyaona, na mapungufu hayo yamejikita sana kwenye lugha za alama. Lakini kwenye swala zima la miundombinu, watu kupita, wenye wanaotembelea magongo, wanaotembelea labda hizi wheelchair, sio shida kubwa. Na tumeona pia katika maboresho ambayo kanisa limefanya hasa kwenye vyumba vya private ni maboresho makubwa sana, maboresho makubwa sana ambapo tunaweza tukalipongeza kwanza ofisi ya Nkinga. Uongozi wa Nkinga umejitahidi sana kuweza kufanya hivyo. Lakini kwa yale mapungufu ambayo tumeyaona, tumetoa ushauri na tunaendelea kutoa mapendekezo kwamba tuendelee kuboresha, kwa sababu hospitali yetu ni ya rufaa, na kwa kuwa inahudumia watu wengi wanaozunguka kanda hii ya magharibi, nafikiri tukiboresha hayo itakuwa ni sehemu ya makimbilio kwa watu wote. Tunatamani kuiona hospitali ya Nkinga ni sehemu ya makimbilio kwa watu wote wenye ulemavu Na wasio na ulemavu. Naamini hili linawezekana.